Rais Dr. John Magufuli, na muona vile vile Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ali akiwa pamoja pale. Nimwachie mwenzangu Victoria Patrick kuendelea na matangazo haya moja kwa moja.
Mtazamaji wa TBC popote pale ulipo, karibu katika matangazo ya moja kwa moja tukinguruma kutoka ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na sasa tayari mgombea wa Chama cha Mapinduzi Daktari John Pombe Magufuli pamoja na mgombea mwenza tayari ameshafika.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sasa naomba nikukaribishe ili uweze kupokea fomu ya utambulisho kutoka kwa katibu wa CCM Dr.
Na sasa nikupeleke moja kwa moja meza kuu ili uweze kusikia yote yatakayojiri katika ofisi hizi za Tume ya Uchaguzi.
Bashir Ali kwa ajili ya wagombea.
Karibu.
Karibu.
Baada ya hatua hii sasa, katibu utafungua barua na kuelezea maudhui yake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepokea barua kutoka kwa Chama cha Mapinduzi yenye maudhui ya kumtambulisha Dr. John Pombe Magufuli kuwa ndiye mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi wa mwaka 2020, lakini pia ndugu Samia Suluhu Hassan ndiye mgombea mwenza kwa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu mwenyekiti.
Asante. Sasa katibu utatoa maelezo mafupi kuhusu fomu za uteuzi na taratibu za uteuzi ikiwa ni pamoja na maadili ya uchaguzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika uteuzi wa mgombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, Tume ya Taifa inazo fomu ambazo inazitumia maalum kwa ajili ya kwa madhumuni ya shughuli hii. Tunazo fomu namba 8A ambapo wagombea watapewa seti 4, ambapo kila seti inazo nakala 10 kwenda kutafuta wadhamini 200 kutoka kila mkoa katika mikoa 10 ya Tanzania. Na katika hiyo mikoa 10, mikoa miwili, angalau mikoa miwili ni kutoka Tanzania Zanzibar. Lakini watakapopokea hizo fomu, ni takwa la kisheria kwa wagombea kwenda kuapa mbele ya jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania kwa ajili ya kukubali na kutekeleza mkuu wa mwaka 2020. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, wagombea watapewa fomu namba 10. Kutakuwa na nakala 4 kwa ajili ya mgombea kiti cha urais na nakala 4 kwa ajili ya makamu wa rais, na hili nalo litakuwa la kisheria. Wataenda kujaza hizo fomu namba 10 kuhusu maadili ya uchaguzi, lakini hizo fomu watazijaza tarehe 25 mwezi Agosti mwaka 2020 mbele ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wagombea ni masharti kwamba wanaweka dhamana kwa mgombea kiti cha rais ni shilingi milioni 1, ambapo hiyo milioni 1 wanaiweka utaratibu kwamba inalipwa keshi hapa makao makuu ya tume. Tutatoa risiti na ile risiti itatunzwa, ambayo nayo itakuja kuambatanishwa tarehe 25 watakapokuwa wanarejesha zile fomu. Naomba kuwasilisha mwenyekiti.
Asante. Sasa kupitia kwa katibu wa chama cha wagombea utamkabidhi barua ya maelekezo ya malipo ya dhamana.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo barua hapa ambayo inaelekeza utaratibu wa kulipa hizo fedha, lakini namuona katibu tayari ana mzigo wake. Na sisi tumemwandaa mhasibu ambaye atatoa risiti, yuko hapa. Naomba umpokee, afu ataandika risiti atamkabidhi. Chukua fomu. Naomba nipokee. Mhasibu, andaa risiti wakabidhi. Karibu mwenyekiti, ili sasa uweze kuendelea.
Haya, baada ya hatua hiyo katibu,
Hatua inayofuata sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti ni wewe Kuwakabidhi wagombea fomu kwa ajili ya uteuzi. Karibu.
Waheshimiwa wagombea, naomba nichukue fursa hii kabla ya kuwakabidhi rasmi fomu za uteuzi kutoa maelezo mafupi kama ifuatavyo. La kwanza, nitoe tu taarifa kwamba nitatoa au tume itatoa mkoba. Mkoba huo unazo seti 4 za fomu za uteuzi, fomu namba 10. Zipo vile vile nakala 8 za fomu ya kuheshimu kutekeleza maadili ya uchaguzi za mwaka huu, fomu namba 10. Na pia kwenye mkoba huo kuna vijitabu vya maelezo mbalimbali, lakini muhimu zaidi ni kajitabu kama maadili ya uchaguzi wa mwaka huu. Hilo la kwanza. La pili, nichukue nafasi hii kuwapongeza waheshimiwa wagombea kupitia chama chenu cha Mapinduzi kwa kupendekezwa ili mje mchukue fomu za uteuzi kwa niaba ya Tume ya Taifa kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana, na tuna uhakika kwamba kupitia kwenu na kushiriki kwenu demokrasia katika nchi hii itakuwa imekuzwa. Baada ya kusema hayo mafupi, sasa ni wakati mwafaka wa kukabidhi rasmi fomu za uteuzi kwako mgombea wa kiti cha urais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu.
Mtazamaji, tayari sasa mgombea na mgombea mwenza wamejiongea pale katika meza kuu kwa ajili sasa ya kupokea ile fomu namba 8A, na fomu hii ndio itakayowawezesha sasa kwenda katika mikoa mbalimbali ya Tanzania Zanzibar na Tanzania bara kwa ajili ya kwenda kutafuta wadhamini.
Sasa baada ya hatua hiyo, waheshimiwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatua inayofuata ni ku sign register ambayo itakuwa ni ishara ya uthibitisho wa kwamba tume imetoa na wagombea mmepokea fomu za uteuzi. Katibu.
Mtazamaji, baada ya mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi na mgombea mwenza ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wake, sasa anatia saini pale. Mgombea wa kiti cha urais anatia pale saini hiyo fomu namba 8A. Hiki ni kiashiria kwamba watasubiri kwa kipindi hicho watakachopewa, wataenda katika mikoa mbalimbali, mikoa 10 angalau basi hata miwili kutoka Tanzania Zanzibar. Hii ni kutafuta wadhamini watakaowadhamini katika zoezi zima, na hii ni kanuni iliyopo katika takwa la kisheria la Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wadhamini watakaotafutwa ni wasipungue idadi ya wadhamini 200.
Na baadaye basi kuanzia tarehe 22, 23 hadi tarehe 24 watatakiwa kurejesha hizo fomu za uteuzi hapa katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na wakati huo huo sasa watasubiri hiyo tarehe 26 ambapo kipinga kitakapopigwa tu wataelekea sasa katika kampeni zao kwa ajili ya kunadi sera kwa wanachama na Watanzania kwa ujumla, na kusubiri sasa siku ya kupiga kura hiyo ya tarehe 28 mwezi wa 8 2020. Na katika swala hili la wadhamini basi mtazamaji, ni kwamba wadhamini watakaodhamini hawa wagombea wao ni lazima wawe ni wapiga kura waliojiandikisha. Sio tu mtu ni mtu au Mtanzania ni Mtanzania, hapana. Hii ni lazima awe ni mtu aliyejiandikisha katika daftari la wapiga kura atakayetarajia kupiga kura. Na katika chumba hiki wanachochukulia fomu ni waandishi wachache sana walioruhusiwa kuingia huku, na mgombea huyu atakapotoka hapa sasa ataelekea katika ofisi za chama chake cha Mapinduzi hapa makao makuu Dodoma, na huko sasa utaendelea kuyapata mengi yatakayojiri katika ofisi za Chama cha Mapinduzi.
Sasa waheshimiwa wagombea wa kiti cha urais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tiwa saini kwa rejista hiyo kunahitimisha shughuli ya utoaji wa fomu za uteuzi. Kwa mara nyingine na kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi tunawatakia kila la heri katika hatua zinazofuata. Sasa ni wakabidhi katibu awasindikize, awatoe nje. Kila la heri na fanaka.
Mtazamaji, zoezi la hilo sasa tumelimaliza hapa na tunaelekea kule chini. Tushuke. Mtazamaji, mgombea atakapofika pale nje atazungumza kidogo. Kwa hiyo ukiona picha zinacheza, mtazamaji, usishangae, ni kwamba lazima kushuka ngazi kwa kiasi fulani tukiwa kwa ajili ya kusubiri mgombea. Mtazamaji, tunashuka, picha zitacheza, utatuia radhi kutokana na kwamba naenda kumsubiri